Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nacheka na enjoy na furaha, yani najisikia niko fresh kabisa. Watoto wa mjini zamani walikuwa wanasema mambo ya mukide au danga che, sina pressure na yote dadangu. Nashukuru tumepiga mpira mwingi, mpira mwingi, mpira mwingi hasa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza wapinzani wetu walikuja kupaki container kadhaa. Suleiman Matola, kocha mzoefu ambaye alishakwenda hadi South Africa kucheza ligi ya South Africa, anajua mpira unachezaje na Prison anawajua. Kipindi cha kwanza alikuwa akiwasoma wachezaji wa Prison, na kipindi cha pili akaja na staili nafikiri kama mlioiona ile pale, wale ni Prison wale, urekebishaji wa tabia, matokeo yake imekula kwao leo. Wao ndio tumerekebisha tabia wao kama wao, matokeo yake tumepata goli moja, tumepiga pasi milioni 1 tu, sio nyingi kivile dadangu.
Ulitegemea kuona matokeo namna hii ama amekusurprise?
Nilitegemea, lakini target yangu ni kwenye mashindano kama haya ni point. Haijalishi umefunga goli ngapi, goli ngapi. Unajua mimi na wafungaji wengi, kwa hiyo yote yale anaweza kukufunga yule, lakini target kwenye mashindano kama haya ni point. Kwa hiyo tumepata point 3 na goli moja. Ishara tunashukuru wana Simba wote, tuna enjoy. Na ukiangalia kama kipindi hiki tuko kwenye kipindi cha huzuni, wenzetu wakina Bigi walipata ajali kubwa na nini, wanaendelea na majeruhi. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea nao majeruhi yao wapone haraka, tuishi nao vizuri tu dada yangu.
Performance imekuridhisha kwa kiasi gani?
Imeniridhisha sana, imeniridhisha sana. Unajua unapocheza na timu kama Prison, ukiangalia jinsi uchezaji wake lazima uenjoy. Kwa hiyo Prison huwa wanatusubiri, huwa wanatupaga tabu sana miaka yote, lakini tumeenjoy, tumefurahi mno. Yote kwa yote tumepata pointi 3 na goli moja. Hatuna wasiwasi na yote, wana Simba sio na wasiwasi na yote. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo, sisi ndo mabingwa taradia. Tutulie kwa ajili ya kunywa kwapa tu, kwa ajili ya kubeba kombe tu dada.
Kwa matokeo haya kwamba unahisi kwamba ubingwa utarudi kwenu?
Sina wasiwasi na yote, sina wasiwasi na yote. Najua kabisa sisi ndo mabingwa wa Tanzania. Wao wenyewe wanajua kwamba sisi ndo mabingwa wa Tanzania. Tutachukua kombe mara 5 na sisi ndo timu pekee tutakayefanya vizuri katika Afrika. Afrika Mashariki na Kati, Simba pekee yake ndo timu ambayo inayojulikana na inayofanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wanahangaika tu, wanahangaika, lakini sisi ndo mabingwa tu dada.
Nini kinakupa ujasiri mpaka unasema hivyo wakati tunaona hapa kati mambo kidogo kama hayakuwa mazuri sana, na leo ndo mmevuna point 3 kwa michezo mingapi iliyopita kwa mitatu?
Kikosi tunakiona jinsi kinavyochangamka na kadri siku kinavyokwenda timu inazidi kuchanganya. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote, timu yangu itazidi kuimarika, inazidi kukaa safi, na target yetu sisi ni makombe. Na hili bado sana mbio mbio za ubingwa, lakini dalili za mvua mawingu, Prison leo chali. Hatuna pressure na yote dadangu, tuna uhakika sisi wa kuchukua ile kombe, tuna uhakika. Hakuna bingwa kwa miaka hii 10 ya karibuni Tanzania kama sio Simba Sports kaka.
Nini unawaambia sasa washabiki ambao pengine walianza kukata tamaa na timu yao Simba Sports Club?
Hamna, wengi wengi wala wanangu wote si wa mitaa yote ya Simba Sports kule kwetu Mburahati kote, wasio na wasiwasi, lile tawi la Mo watulie, wasio na wasiwasi na wote, tuendeleze dua. Waislamu kama kesho Ijumaa twendeni msikitini, waende msikitini kama kawaida, na sisi wengine Jumamosi na Jumapili twende kanisani kama kawaida. Tusiwe na wasiwasi na yote. Simba nguvu moja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo na kwale ya mwezi njia dada.
Una kawaida ya kwenda kuiombea timu yako ipate matokeo mazuri?
Kawaida yangu, mimi kawaida yangu huwezi kuamini, na miaka 9 na miaka 9 kila Jumapili wanashiriki kanisani. Miaka 9 na miezi 8 sijakosa hata Jumapili moja kushiriki ibada. Hiyo ndio slogan yangu. Mimi niko parokia Takatifu Mburahati kwa Faza Kasembo. Mimi ni RC dadangu.
Kabla ya kuja kwenye mchezo huu upako ulikwambiaje?
Naam.
Kabla ya kuja kwenye huu mchezo upako ulikwambiaje?
Amna, nilijua tu kwamba Simba ni timu moja kubwa sana, sikuwa na wasiwasi na yote. Niliyajua tu, niliyajua. Niliyajua, sikuwa na wasiwasi na yote, nilijua Prison lazima tu tumfanyie kama hivi tulivyomfanyia. Wametoka pale mpaka sasa hivi hawaamini kilichotokea dada. Hawaamini kilichotokea. Wao sio wanaikaga watu korokoroni, korokoroni tumeweka wao leo.
Lakini performance yao umeionaje Prison?
Haya kawaida tu, walipaki mikontena ile, matokeo yake ndio vile tu, wamekukuluka, wamecheza cheza vitu vya ajabu ajabu. Penalti ile pale chali, pointi 3 goli moja dadangu, pasi milioni 1. Tulikuwa na wasiwasi na yote.
Pengine kuna mchezaji aliyekukosha ndani ya kikosi chako cha Simba, ikiwa tunaona bado mna performance ya kusuasua,
Timu nzima imecheza vizuri, nimelizika. Unajua unapocheza na Prison, hasa Prison tunapocheza nao sisi mara nyingi wanakujaga kidogo kama wana usumbufu usumbufu, lakini walishindwa kuelewa kwamba Simba nyatiwi na Simba sio kuku, na hichi ndio kilichowakuta leo kakaangu.
na pengine Dar City mli.
Simba Sports Club wameondoka na point 3 huku wakiwa wamewafunga Tanzania Prisons. Shoga yangu mke tumekutana na huku kulia mume akiwa na uzi wake wa Yanga Sports Club kamsindikiza mke wake. Bila shaka leo mambo yatakuwa ni bulbul. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh kabisa.
Freshi.
Naona furaha imerejea.
Yaani nimefurahi, furahi narejea. Kwa hivyo kuna tamthilia moja hivi au movie moja hivi ya Kirikou. Yalikatika maji, maji ilikuwa shida sana katika kijiji chao.
Kwa hiyo siku ya leo toka maji, kijiji kizima walikuwa wanashangilia maji yamerejea. Kwa hiyo na sisi ndio hivyo hivyo tumerejea.
Kwa hiyo leo furaha yenu imepitiliza.
Yaani leo tuna furaha japokuwa ndio hivyo goli lenyewe wanaongea sana mashabiki wa Yanga, mpira umechezwa pale unaonekana yani game ilikuwa gumu kwamba wote wamecheza mpira vizuri, ni kwetu ndio imetuangukia zali. Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kupata ushindi leo.
Mashabiki wa Yanga wanasemaje wao kuhusu goli lenu?
Wanaongea sana, wanasema sijui sisi tunabebwa hiyo penalty sijui ya 9 sijui nini, yaani hivyo tu kwamba wanaogopa sasa, washatuona sisi tunapata matokeo, kwa hiyo wao wana pressure. Yaani baridi ilishaanza na kati bado.
Na wakati unatoka nyumbani shoga yangu leo ulikuwa unajua kabisa matokeo yatakuwa hivi?
Mimi nilikuwa najua nawapiga nyingi tu, alafu nimeshangaa na kuja hapa inakuwa hivi. Yaani mimi natoka nyumbani najua nawafunga goli nyingi. Na ndio maana nimepata ushindi leo kwa sababu nilikuwa najiamini natoka nyumbani napata ushindi na kweli nimepata ushindi.
Yaani ulikuwa unamwaminia zaidi pale.
Yaani tu kwa wote tu nilikuwa najua mtu wote atafunga. Wote.
Mume umemsindikiza mke, kaondoka na pointi 3 leo. Bila shaka majivuno ni balaa leo.
Hatari. Unajua Simba amecheza dakika 360 wanapata goli moja. Simba mechi hii ya 4 sasa hivi. Kwa hiyo ni utaiona mwenyewe kwamba ni Simba dhaifu. Katika dakika 360 kwa mwaka hiyo ni kama mwaka. Sasa alafu unakuja kupata goli moja, alafu goli lenyewe la penalti, alafu goli lenyewe la mshike mshike. Simba ipo vizuri.
Kwa nini mshike mshike bwana?
Penalti si ile penalti sio penalti, penalti sio penalti. Haya, mtu anapewa penalti ndio funga goli moja. Forward hazijulikani, nani forward? Chama ndo huyo amekuja sasa hivi tena anatolewa nje, sio yule mtaka wao. Inawezekana hao Chama kwa mapacha eh?
Wewe ndio unaweza kwa inawezekana sio Chama yule.
Mimi nahisi Chama kwa twins. Hawa twins ya.
Kwa nini?
Kwa sababu Chama huyu namuona kama kakonda moja. Mbili sio yule ameshemishe. Tumepigwa. Tanzania tumepigwa.
Inawezekana bado hawajaunganika. Si unajua ukiondoka sehemu ukirudi unakuta kama vyombo ulizoea unavikuta hapa leo unavikuta vimehamishwa kidogo.
Yaani unaondoka Simba, miezi 6 umerudi umekonda. Miezi 6 hiyo ufanye kile unachotakiwa. Kuna mapacha kati ya Chama. Ngoja msimu uishe atakuja Chama mwenyewe, tutamuona.
Performance ya Simba umeionaje?
Dhaifu.
Kwa nini dhaifu?
Simba mimi ndio maana ninasemaga kwamba Simba yule alivyocheza na da City Center si wale ndo kipimo chao. Waliwapiga 6. Sasa hapa mbona hata 2 hamna?
Kwa unataka kuniambia kwamba Tanzania Prisons waliupiga mwingi lakini tu bahati haikuwa yao au unataka kusemaje?
Sana. Tanzania Prison, alafu angalia wamecheza na mtu ambaye yuko mwishoni mwa ligi, lakini kwamba unamfunga goli moja tena kwa penalti. Wewe ni dhaifu. Huwezi kwa kunjia ngumi unacheza na mtu mlemavu wa macho afu unakunja ngumi. Unapata dhambi bure.
Kwa performance ya Tanzania Prisons wewe unaizungumziaje?
Tanzania Prison kama anacheza mpira kama aliocheza leo kwa Simba, basi anaweza kidogo akasogea. Kama akikutana timu nyingine inayofuata acheze kama leo alivyocheza. Tanzania Prison atasogea alipokuwepo. Yes.
Unawaambia nini sasa washabiki wa Simba ambao leo sasa kila mmoja anaondoka hapa na shangwe kweli kweli na anasema ubingwa watautetea?
Tumewapita pointi karibia sasa hivi ni 7 amepunguza, lakini tumewapita mchezo mmoja. Sisi ndo mabingwa. Amini usiamini, sisi ndo mabingwa. Yanga itaenda juu haishuki, yani tumeongoza ligi mpaka tunachukua kombe.
Bwana, nini kinakupa jeuri wakati watu wanasema kwamba mambo ndio wameshaanza hivyo na hapa pira biriani ndio limerejea hivyo?
Hii ndo Yanga. Hakuna sasa hivi mpira kabichi tuna miarage. Ile Yanga sasa hivi ndo Yanga moto. Yanga ambayo ilikuwa inatakiwa Yanga Africa ndo hii.
Shosti, umetukimbia shoga yangu eh? Mimi bado niko na wewe Shosti. Kwa hiyo shoga yangu leo mambo ngai ngai, mnapitia wapi hapa furaha yako?
Hapa tunapita hapo hapo kati.
Hamna wasiwasi.
Yaani hapa leo naenda kuagizia kuku.
Kwa unaambia ubingwa unarudi kwenu.
Ubingwa unarudi kama kawaida.
Haya, Shosti anasema hivyo. Hawa ni mke na mume. Mume akiwa ni shabiki wa Yanga Sports Club, lakini mke akiwa ni shabiki wa Simba Sports Club, na mara nyingi huwa wanasindikizana uwanjani kuja kuangalia boli, na kama hivyo Simba Sports Club leo wamevuna point 3 dhidi ya Tanzania Prisons, na hapa tumeweza kupiga nao story na kila mmoja akijinadi kwamba Yanga anasema kwamba bado Simba wanajikongoja kongoja, lakini Simba sema ndo mambo yameanza na huenda pira biriani likawa limerejea. Wacha tuone mambo atakavyokuwa. Nimemwona Silva yuko wapi jamani? Silva, njoo basi huku kidogo.
Njoo mara moja.
Njoo. Kwani leo birthday yako? Geukia sasa huku. Birthday yako leo? Sasa nisalimie kidogo mimi anti yako.
Shikamoo.
Marhaba, mambo.
Poa.
We timu gani Silva?
Yanga.
We Yanga eh? Nimepata majibu hatimaye leo. Silva kasema yeye Yanga jamani. Kwa hiyo upande wa baba Silva eh? Kwani birthday yako unatimiza miaka mingapi?
Ni 6.
Leo umefurahi kuangalia mpira?
Umefurahi kumuona nani?
Boko.
Umefurahi kumuona Boko? Jamani, kacheza vizuri eh? Haya, huyu ni Silva mtoto wa Shosti hapa ambaye ni shabiki wa Simba Sports Club maarufu kama mke, lakini pia kwa baba hapa shabiki wa Yanga Sports Club maarufu kama mume. Tumeweza kupiga nao story kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi niwashukuru sana eh.
Asante.
Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga, Mpenja TV. Tumepigwa tafu ya kibabe na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini pia mashine aina XCMG Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu vya kijanja, wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Tanzania Prisons pamoja na Polisi Tanzania. Wewe kama ni shabiki wa timu hizo, basi unaweza ukatembelea maduka mbalimbali, maduka yaliyopo sehemu mbalimbali hapa Tanzania ya Vunja Bei, ukaweza kujipatia jezi yako. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora lakini pia wa uhakika zaidi. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume za kijanja lakini pia za kunukia tofauti tofauti. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Naitwa Jane Kishai, unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa kuandika JANNEY ukaunganisha Kishai kwa pamoja ikawa inasomeka Janey Kishai. Lakini mwenzangu nyuma ya kamera ni bidada Asha Kabuga. Unaweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa kuandika Asha Kabuga yenye ER afu ile Kabuga mwisho anamalizia na 9.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira, kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportswear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.